Hey, mambo vipi? Karibu sana, tunaendelea na kujifunza katika playlist yetu ya kuweza kujifunza information technology, na tayari kuna video mbili tuliweza kuzituma hapa katika YouTube channel yangu, ambao tulianza kujifunza IT ni nini ama ICT ni kitu gani, lakini pia tukaangalia video ya pili kuhusiana na hardware na software, tukaelezana kiundani kabisa. Kama hujaangalia video hizo, ningeomba ukaangalia video hizo ndipo uje kuendelea na video hii ya leo. So kitu ambacho leo tutakwenda kukizungumzia na kujifunza katika video hii ni kuhusiana na computer system, ama unaweza ukasema information system. Ni kitu gani? Tukianza kwa definition, yani maana, ili uweze kujua computer system ni kitu gani na hiki ambacho leo tuna discuss hapa katika video hii ni kitu gani haswa. So computer system ni system ambayo made up of interconnected components that collect, process, store and share information to help users achieve specific goals. Sio kingine, just ni mfumo ambao umetengenezwa kwa muunganiko, okay, ama mkusanyiko wa component nyingi, vitu mbalimbali vimekusanywa kwa pamoja, ambavyo vitu hivyo vinafanya kazi kwa pamoja ya kuweza kukusanya data, kuchakata hizo data na vile vile kuhifadhi data na kushare information. Huko mbeleni tutakuja kuona data ni nini na information ni nini, kuna tofauti gani baina ya data na information. Lakini hapa fahamu tu kuwa computer system ama mifumo ya kikompyuta ama information system ni mifumo ambayo inatengenezwa kwa mkusanyiko wa vifaa ambavyo vinalingana, vinaendana, vimekusanywa pamoja, ambavyo vinafanya kazi ya kukusanya, kuchakata, kuhifadhi na kushare ama kushiriki information, kuweza kumsaidia yule mtumiaji wa mfumo huo kufanikisha lengo fulani. Ndio computer system kitu ambacho inafanya. Kwa hiyo wewe kama unajifunza programming language mbalimbali, mwisho wa siku pengine utahitaji kuweza kutengeneza mfumo fulani katika kompyuta ambao utakuwa una solve kitu fulani, yani unatatua changamoto fulani kwa kupitia kompyuta. Ndio hiyo mifumo ambayo tunaiongelea. Okay? So tutaangalia hapa mfano ya mifumo mbalimbali ambayo tupo nao katika maisha yetu ya kila siku ili uweze kupata concept zaidi kuhusiana na computer system. Okay? So hapa kuna mifano ya hiyo computer system mbalimbali, mifumo ya kompyuta ambayo tumekuwa tukitumia mara kwa mara katika maisha yetu ya kila siku, pengine hufahamu lakini tayari unatumia. Sasa mfano wa kwanza ambao nimekusogezea ni online banking system. Nadhani sote ni mashahidi, mfumo huu umekuwa ukitumika sana katika vifaa vyetu vya simu ama laptop na vifaa vingine. Mfumo kama huu unakuwezesha wewe mtumiaji kuweza kuangalia account balance yako, kutuma pesa, lakini pia kulipa bills. Nadhani sote kitu hichi tunakifanya sasa hivi. Sasa huo ni mmoja wa mfumo ambao tunaongelea leo katika video hii ambao ni computer system ama information system. Lakini pia kuna hospital management system, mfano mwingine. Huu ni mfumo ambao unapatikana hospitali kwa ajili ya kumanage na kuendesha zile huduma za pale hospitalini. Sasa hivi ukienda hospitali unaambiwa utaje namba yako ile, wanaingia kwenye system na wanaweza kupata information zako zote. Ina track zile rekodi za wagonjwa, madaktari, ratiba zao pia zinaonekana katika mfumo, lakini pia malipo pia mfumo huo unafanya. So vile vile kuna e-commerce platform system, mfano kama vile Amazon ama Jumia, ambazo zina manage orders. Wewe sasa hivi una uwezo wa kununua bidhaa mtandaoni. Sasa mfano unaingia katika Amazon, unavuta zile bidhaa ambazo unazihitaji na unanunua na kuweza kufanya malipo. Zote hizo ni mifano ya mifumo ambayo tumekuwa tukitumia siku baada ya siku katika maisha yetu. Lakini pia kuna government tax management system, mfumo huo katika serikali wa issue nzima za tax, okay, ambao una manage taxpayer records, una calculate tax, lakini pia unachakata malipo. So hii ni baadhi tu ya mifumo ili kuweza kukupa concept zaidi ya kufahamu computer system ni nini. Nadhani hadi hapa tayari umesha kuwa na uelewa mzuri computer system ama information system ni mifumo ya aina gani. So tuendelee mbele kwa kuangalia key component za computer system. Katika computer system kuna vitu ambavyo vinajenga hadi kupatikana huo mfumo Na vitu hivyo viko vitano vikubwa. So tutaviangalia kiundani, japokuwa vingine tumeshavizungumzia katika video iliyopita, mfano hardware na software, lakini hivi vingine tutaviangalia zaidi katika video hii. So computer system zinatengenezwa na components ama vipengele vitano vikubwa. Ya kwanza ni hardware, software, networks, people na data. Lazima kuwepo na hardware, lakini pia kama hardware ipo ili zifanye kazi hizo hardware, kuwepo na software. Tumezungumza katika video iliyopita vitu hivi viwili, lakini pia kuwepo na networks, lakini vile vile kuwepo na people ambao tunaongelea hao users and users na au wanaotengeneza mifumo na kuendesha hiyo mifumo na watu wengine, lakini pia kuwepo na data. So tuangalie sasa component moja kwenda nyingine. Tuanze na hii hardware ambayo tumeongelea katika video iliyopita. Kwa hiyo mimi nitapita tu hapa haraka haraka ili tusichukue muda mrefu sana katika video hii. So hardware ni zile physical tangible parts za computer system. Kila kitu ambacho unakiona na kukigusa katika huo mfumo ambao unaotumia, basi hizo ndo tunaita hardware. Let's say wewe unatumia mfumo wa kulipa kodi kwa kupitia katika simu yako. Ile simu ambayo unaitumia pale ndo ina act as hardware. Kwa hiyo hardware zipo aina zake, ama kuna device ambazo zinatumika. Kuna input device, tumeziongelea zote hizi katika video iliyopita. Kuna output device, kuna storage device, kuna processing device. Kwa hiyo mimi leo sitoweza kuingia ndani kabisa katika hii hardware kwa vile tumeshajifunza katika video iliyopita. Kama bado huna uelewa nayo, basi utarudi katika video iliyopita na kuangalia. Lakini pia unaweza kupitia hapa, kuna maelezo ambayo nimeyaweka, kuna example ambazo nimeziweka zinazohusiana na hiki ambacho tunakizungumzia leo, computer system. Kwa mfano, barcode scanner in supermarket, touch screen on ATM and biometric devices ama fingerprint readers ni mfano wa input devices ambazo zinatumika katika computer system. Lakini pia katika output devices kuweza kudisplay na kuprovide results ambazo tayari zishapatikana baada ya kuchakatwa zile data ambazo umeingiza. Kuna hizo digital signboards at airport unaziona zile, kuna printers katika maofisi, unatoa output kulingana na mfumo wako baada ya kupata zile information, baada ya kuingiza data zako na kufanyiwa ule mchakato ambao umewekwa. Lakini pia kuna speakers katika classroom na vitu vingine. So hiyo ni hardware. Kwa upande mwingine kuna software. Lakini kabla ya kuangalia software, hapa kuna real life example ya hardware ambayo inatumika katika computer system. Kwa mfano katika online banking system, okay? Hardware mfano servers ama customer kiosk and card readers at ATMs are used. Unakwenda kwenye ATMs na kadi yako pale. Sasa kuna lile box ambalo unakwenda kulitumia kuingiza ile kadi yako, ile tunaita kama ni hardware. Lakini pia kuna servers ambazo zinafanya hiyo system kuweza kuwepo online na kufanya kazi. So hiyo ni hardware. Lakini software pia tumezungumza katika video iliyopita, na hapa tunaiona ni miongoni mwa zile component ambazo zinajenga computer system. Okay, tumesema zipo tano: hardware, software, network, tukasema kuna people na kuna data. So software ni set of instruction or programs that tells hardware what to do. Unaweza kuwa na hardware lakini isifanyi kazi yoyote. Unaweza kuwa na box la ATM lile lakini likao halifanyi kazi yoyote. Sasa ili liweze kufanya kazi linahitaji kuweza kuingizwa hizo software. Ni set za instruction ama ni program ambazo tayari zinaiamrisha zile hardware zilizokuwepo pale kitu gani kifanyike kulingana na data ambazo wewe user utaingiza. Hiyo ni software. Kwa wale ambao wameangalia video iliyopita, tayari tunaenda sambamba katika kipengele hichi cha hardware na software. So sitoweza kukaa sana hapa, lakini aina za software pia tuliziangalia kule na hapa tunaziona: system software, application software, programming software, tukazizungumza sana tu kule. Kwa unaweza kuangalia na maelezo ya hapa ukaongezea na yale ya kule yaliyopita ukaweza kugain more concept. Lakini katika real life example, software inatumika vipi? Kwa mfano katika e-commerce platform, tukiongelea e-commerce platform tunaongelea haya maduka ama masoko ya mtandaoni, mfano Amazon na mengine hayo Alibaba na mengine yanatumia mifumo ambayo yana run katika server, okay? Na huwa wewe unatumia simu yako kuweza kuingia katika hiyo mitandao ama hayo masoko ya online kuweza kupurchase product ama kuweka order fulani ambayo customer amefanya Pengine wewe ni mfanya biashara, kwa hiyo unapokea pesa, una pay amount fulani kwa ajili ya kununua product fulani. Yote hiyo ni mifumo na hizo ni software ambazo zimetengenezwa, ni program set of instruction. Ikitokea kitu hichi kifanyike hichi, ikitokea mtu huyu ameagiza product hii, mletee bei zake pale na aweze kutia hicho kiwango ambacho kinahitajika. Kama akitia kiwango chini ya hapo, basi iweze kukataa. Hizo ni set of instruction ambazo tayari zimetengenezwa na kupatikana hiyo program na hiyo software na kuweza kutumika. Lakini ukiachilia hardware na software, tumesema kuna networks ambayo pia inajenga hiyo computer system. Networks inawezesha communication between different devices in a system. Inawezesha mawasiliano baina ya device mbalimbali katika huo mfumo. Kwa mfano hiyo ATM ambayo unakwenda wewe, ile pale just imewekwa tu pale as a box, lakini kuna system nyingine ambazo zinashirikiana nazo. Ukitia kadi yako wewe pale, moja kwa moja unakuta inakwenda inawasiliana na katika server kule ambapo kuna information zako za kibenki, kwa hiyo zinavuta pale na kuweza kutoa kile ambacho unahitaji kuweza kukipata pale katika ATM, mfano pesa na vitu kama hivyo. Kama kwenye akaunti yako kutakuwa hakuna pesa yoyote na wewe unahitaji kutoa pesa pale, itakwambia kuwa akaunti yako haina amount yoyote kwa sasa. Na zile ni network ambazo zimepelekea pale kuwepo na communication na sehemu nyingine ambazo zimehifadhiwa hizo system, I mean hizo servers ambazo zina communicate. So aina za networks ambacho kitu hichi tutakuja kukiongelea huko mbeleni kila tutakapozidi kuendelea kujifunza katika playlist hii. So hapa tumeweka tu simple kuweza kupeana highlight. Kuna LAN ambayo ni local area network, kuna WAN wide area network na kuna wireless networks. Okay? LAN inatumika katika ofisi ama skuli, yani inamaanisha small organization. Kwa mfano katika skuli fulani kuna network pale ndani ya skuli inatumika. Ukitoka nje ya skuli huwezi kuiaccess hiyo network. Network hiyo ndio inajulikana kama ni local area network. Ndio hapo mfano inaonyesha connecting all computer in a school IT lab, kuunganisha kompyuta zote katika labo ya skuli fulani. Okay, ni mfano wa local area network. Lakini wide area network ina cover large area. Kwa mfano internet. Internet ina connect large area tofauti na local area network. Unatumia internet, una uwezo wa kuaccess server ambayo ipo mbali sana, ipo nje ya nchi, hii worldwide. Ndio hapa nakwambia which connect banks worldwide. Okay, simple kama hivyo. Lakini kuna wireless networks ambayo ina enable connectivity without cables, example wifi in public places like airports and caves. Ni vitu ambavyo tumekuwa tukitumia mara kwa mara hizo wireless, tunatumia wifi katika sehemu za wazi, mfano katika airport, katika caves, kuweza kufanya vitu mbalimbali, kuinteract na hii mifumo mbalimbali, kufanya mauzo, kufanya order fulani, kufanya malipo na vitu vingi ambavyo tunafanya katika hii mifumo ambayo tupo nayo kwa sasa katika kompyuta zetu. Na tukiongelea kompyuta sio kama tunaongelea laptop ama desktop, no, hata simu yako ina act as a computer. Kwa hiyo unatumia kuweza kuaccess hiyo mifumo. Kwa network ni muhimu kuwepo katika kujenga computer system. Lakini pia real life example ya network jinsi ambavyo inatumika, mfano katika system ya mahospitalini, hospital management system, inatumia LAN ambayo ina connect kompyuta zote katika hospitali. Sasa hivi unakwenda hospitali, mfano unakwenda reception pale, yule ambaye yupo anaingia kwenye system, ana search jina lako ama ID yako ile ambayo umepatiwa siku ya mwanzo kuregister, na tayari anaona information yako yote pale, siku gani ambayo mwisho kuja pale hospitali na vitu kama hivyo, na ana uwezo wa kukupeleka moja kwa moja kwa daktari, na daktari moja kwa moja yupo na kompyuta yake, anaona tayari kuna mgonjwa ametumwa kwangu ambaye ana issue fulani, okay? So yeye anakuangalia na majibu yake pia anaingiza kwenye system na anapeleka pengine lab. Lab kule nao wana kompyuta ambayo imeconnectiwa na huo mfumo wa hospitali, okay? So nadhani unaona jinsi ambavyo inafanya kazi, okay? Kwa hiyo kama wewe unahitaji kuweza kuwa mtaalamu wa kuweza kutengeneza hii mifumo, ni vizuri ukaweza kufuatilia YouTube channel yangu, uka like na kusubscribe video zangu ili usiweze kupitwa na mafunzo mbalimbali ambayo tutakuwa tukijifunza yatakayotupelekea kuweza kutengeneza hii mifumo ambayo tunaiongelea leo katika video hii. So katika issue ya networks nadhani umeweza kupata concept na kuelewa. Tuangalie kitu kingine ambacho ni people. Kitu cha nne hicho ambacho kinakwenda kutengeneza ile computer system, kwa sababu computer system ni mfumo wa kwenye kompyuta, lakini tumesema kuna vitu ambavyo vinahitajika ili huu mfumo uweze kurun na kufanya kazi. Okay, lazima kuwepo na watu. Watu Wanahitajika vipi? People interact with the computer system in various roles. They are crucial for its operation and success. Lazima kuwepo na watu. Umetengeneza mfumo, atumie nani sasa? Ama huo mfumo uendeshe nani? Kwa watu ni kitu ambacho lazima kiwepo katika mfumo. Mfano aina za watu ambao wanaweza wakawepo katika mfumo fulani, wale wote ambao wanatumia system kwa ajili ya kufanya task fulani tunaita end user. Kwa mfano wateja ambao wanatumia ATM, unakwenda benki pale kutoa hela zako, wewe una act kama ni end user ambaye unatumia ule mfumo uliopo pale. Okay, lakini pia kuna student logging into online learning platform. Wewe mwanafunzi unaingia katika system ama online platform fulani kwa ajili ya kuweza kujifunza, tuna act wewe as a end user, just unatumia tu ule mfumo ambao tayari umetengenezwa. Lakini ukiachilia aina hiyo ya watu end user, kuna IT professionals ambao hawa wana maintain na kumanage ile system. System ukishaitengeneza lazima uweze kuimanage na kumaintain, okay? Uweze kuiangalia jinsi ambavyo inakwenda, kuna changamoto gani imetokea, jinsi ya kuisolve, kuna error gani imejitokeza. Sasa hapo unakutana na hawa IT professionals ambao ndio kama sisi ambao tunajifunza sasa, tunataka kwenda kuwa IT professionals kwa sababu tunajifunza hii course ya IT Information Technology. So mfano database administrator, network engineers and the system analyst, hawa ni mfano wa IT professionals. Kuna mtu ambaye anahusika katika masuala mazima ya database. Database ni zile data zote ambazo zinahusiana na wale wateja na data nyingine. Kwa hiyo yeye anakuwa anashughulikia, anahakikisha hakuna shida yoyote ambayo itajitokeza, hakuna data ambayo itafutika kimakosa na vitu vingi tu ambavyo anafanya. Lakini kuna network engineering, anahakikisha kuna connectivity baina ya mfumo na zile hardware na vitu vingine. Pia kuna system analyst, lakini pia kuna na wengine wengi katika hii sehemu ya IT professionals ambao tutakuja kuangalia huko mbeleni tutakapozidi kuendelea kujifunza. Lakini pia kuna decision makers. Wapo watu ambao ni decision makers, wanatumia information ku make decision. Kwa mfano CEOs, managers and school principals. Let's say mimi nakutengenezea mfumo wa kutumia katika duka lako. So wewe mwisho wa siku ule mfumo kulingana na jinsi ambavyo tumeutengeneza utakupa wewe information mbalimbali kuhusiana na biashara yako mfano, na wewe utakuwa na uwezo wa ku make decision ambayo ni better decision. Kwa mfano bidhaa fulani zinapendwa sana kwa sababu umeshaona katika mfumo zile bidhaa zimeisha haraka na zimenunuliwa mara nyingi sana kulingana na bidhaa zako nyingine ambazo upo nazo. Kwa hiyo unajua hapa mimi bidhaa hizi niweze kuongeza, lakini kuna vitu vingi ambavyo vinakusaidia wewe kuvifanya kama manager ama CEO ama school principals. Umeona hapa mifano katika kutumia hii mifumo. Katika real life example, watu wanatumika katika mifumo kama mfano katika online banking system, customer ambaye ni end user ana check balance yake, lakini benki kwa upande wa pili, wale staff mfano IT professionals wanahakikisha system ina run correctly, ina run katika usahihi na inapatikana hiyo system muda wote, ili end user yule customer akicheck balance yake, balance account yake aweze kuona information zake, na vile vile hata akihitaji kufanya muamala aweze kufanikisha hilo. Kwa hiyo kuna watu ambao wanaendesha hii mifumo, so watu ni miongoni mwa key component ambavyo vinajenga computer system. So tumalizie kwa kuangalia data, kitu cha mwisho hichi katika zile component tano ambazo tumezitaja. Data ni raw input that is processed to generate meaningful information. Sio kingine, data ni zile input ambazo unaingiza wewe ambazo mwisho wa siku zinakwenda kuwa processed na kutoa meaningful information. Tukisema data tayari hakuna meaningful information, haieleweki ni kitu gani. Let's say kuna namba imeandikwa hapa 26. Wewe ukiiona hutoweza kuielewa ni kitu gani, utaona tu ni nambari, lakini itakapofanywa processing katika mfumo utaona kumbe ile namba ilikuwa inawakilisha jina la mtu fulani. So system inakuonesha kuwa namba hii ulioingiza ni miaka ya mtu fulani. Wewe just umeingiza tu data, lakini mwisho wa siku inachakata system na inakutolea meaningful information. Tutakuja kujifunza kiundani katika video inayofuata kuhusiana na hichi kipengele cha data. Tutaanza nacho hiki. So aina za data, kuna numeric data, kuna text data, multimedia data. Mfano numeric data kuna sales figure, account balance, exam score. Text data kuna customer names, kuna course descriptions, address, multimedia, photos, videos, audio, zote hizi ni mfano wa data. Tutakuja kujifunza kiundani kuhusiana na data katika video inayofuata. So endelea kufuatilia YouTube channel yangu, hakikisha umesubscribe na kugonga alama ya kengele ili usiweze kupitwa na notification pale tu ninapo upload video mpya. So katika real example ya data katika kutumika, mfano katika school management system, mfumo wa uendeshaji wa skuli, data mfano names of student and teachers, marks for test na exam, attendance records. Hizi ni mfano wa data ambazo zinaweza kutumika kupatikana information zilizo kamili. Kwa mfano attendance records ni data ambazo zitakuwa zinaingizwa katika mfumo. Mwisho wa siku una uwezo wa kuzitumia data hizo ukapata information iliyokamilika. Kwa mfano ukapata information ambayo inakuelezea mwezi fulani attendance ilikuwa ya hali gani, lakini mwaka huu vipi attendance ya wanafunzi ilikuwa vipi. Hizo ni information ambazo unazipata kwa kupitia data hizi ambazo ni attendance. Lakini pia kuna hizo marks, text na exam, unaweza kupata information, let's say kulingana na testi hizi basi tayari watu wamefaulu vizuri, kwa hiyo information imepatikana kutokana na zile test. Ni hivyo. So tumalizie kwa kuweza kufunga kwa kuangalia mfano huu wa e-commerce platform ili tuweze kusummarize vyote tulivyojifunza katika sehemu moja. So mfano kwa upande wa hardware, kwa kupitia mfano huu wa e-commerce platform, mfano Jumia ama Amazon, servers store the website and process orders. Zile website unazoziona tukiongelea computer system zinaweza pia kuwa katika hali ya website, mfumo, okay? Lakini pia zinaweza kuwa katika hali ya applications ama desktop system hivyo. So hardware servers store a website and process orders. Kuna server ambazo zinahifadhi hizo website ambazo zinatumika kuprocess orders. Kwa hiyo hardware hapo unaona servers hizo, lakini pia kuna customer computers ambao ni yule mtumiaji sasa ama yule mteja anatumia simu, ndo kile nilichokizungumza, ama kompyuta kuweza kubrowse ile website na kuweza kuipata, kuingia katika hiyo platform, let's say hiyo platform ya e-commerce na kupurchase kitu ambacho anakihitaji na kufanya malipo. Okay, so unaona hapo kuna lazima kunakuwa na kompyuta, kunakuwa na smartphone ambayo inamwezesha user kuweza kuipata hiyo site ambayo imehifadhiwa katika server. Server ni hardware, hivyo vifaa vingine ni hardware. Kwa unaona hapo hardware ilipotokea. Kuna software, application software ambayo ina manage inventory, orders na payments. Kwa hiyo tayari kuna hizo software ambazo zinakwenda kusimamia masuala mazima ya kuweka orders, ya kupokea orders kwa wale wauzaji, lakini pia masuala mazima ya malipo. Kuna system software ambayo inahakikisha server inafanya kazi vizuri ili zile website ziwe zina run. Okay, kwa hiyo ni software. Kuna networks, the internet connect the platform with the customer and supplier. Bila ya internet ambayo inaingia katika hii sehemu ya networks, wewe hutoweza kuipata ile website na kufanya purchase katika ile platform, na yule suppliers ama yule anayeuza akapata oda yako na kuweza kukutumia product yako na wewe ukafanya malipo na yeye akapokea malipo yake. Lazima kuwepo na networks, kuwepo na internet connects ambayo utatumia mfano kwenye simu yako kama ni wifi ama mtandao wako wa simu, utafungua browser yako na kuweza kusearch hiyo website ambayo unahitaji kuingia, mfano ya e-commerce like Jumia. Lakini pia kuna people ambao mfano au customer, wateja kwa mfano huu wana place order katika hiyo web system ambayo ipo, let's say Jumia. Lakini pia kuna IT staff ambao wana maintain hiyo platform. Lazima kuwepo na hawa IT staff ili kuhakikisha hiyo system ipo online muda wote na watu wana uwezo wa kuinteract nayo na hakuna shida yoyote ambayo itajitokeza. Kuna warehouse workers package product for shipping. Kuna hao ambao wanafanya kazi ya kupack hizo product ambazo watu wamenunua, wameagiza katika huo mtandao na kuweza kudeliver kwa hao wateja wao. Kwa wao ni people, the way ambavyo wana take place katika hizi component jinsi zinavyofanya kazi pamoja. Lakini pia kuna data. Unaona hapa data, kuna product details, kuna customer orders and delivery address. Wewe utakapoingia katika site kama Jumia kwa ajili ya ku purchase product, information zako ama data zako hazitoingiliana na mtu mwingine. Okay? Wewe utakuwa na data zako na mtu mwingine atakuwa na data zake. Wewe uta purchase product fulani na huyo mtu mwingine anaweza kupurchase product kama hiyo, lakini kila mmoja atakuwa na details zake.
Okay, hapo ndo inaingia issue ya data ambazo zinatumika hizo kuweza kuprocess sasa na kupatikana information ambayo imekamilika na kuweza kuhakikisha successful transaction inapatikana katika kufanya hayo mauzo. Sina la ziada katika video hii ya leo, tuishie hapa. Nadhani utakuwa umejifunza kitu japo kidogo na umepata uelewa zaidi kuhusiana na computer system ama information system. Una maoni yoyote, una maswali katika sehemu ya comment, unaweza ukaniambia huko tukaweza kudiscuss pamoja. Na kukuomba usikose video ambayo inafuata, tutakuja kujifunza kitu kingine na nafikiria itakuwa ni data. Tutakuja kuongelea kuhusiana na data kiundani na kuweza kuelewa data ni kitu gani. Watu wamekuwa wanachanganya sana data na information. Kwa utakuja kuona utofauti uliopo pia. Asante sana, tukutane katika video inayofuata.